Mimi nimetoka Western. Unajua Western? Na huko tumefunga. Bahati mnasemaje? Mnasemaje? Wacha nione kwa mikono watu wa WANTAM, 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 WANTAM. Ujumbe wangu kwenu Bahati ni mmoja. Nyinyi mlijua nilikuwa RC hapa, si ndio? Si nilikuwa PC hapa. Ujumbe ni mmoja. Hawa jamaa wanatudanganya ya kwamba hatuwezi kuondoa president mwenye ako kwa kiti. Wanasema hata tukifanya namna gani wataiba kura. Sisi tumefunga mlima, si ndio? Tumefunga Eastern, si ndio? Tumefunga Western, ndio? Hata hili vitu pale tumefunga. Kura ya Ruto iko wapi? Iko njia mahali ya kupitia kweli? Wakati wa kukomboa Kenya umefika, tushikane pamoja. Sisi kama viongozi hatutagawanyika. Tuko pamoja watu wetu. Na nyinyi msimame ngangari, wakileta pesa mkule pesa, lakini kura mahali mnajua ya kuweka, si ndio? Wangapi wanasema tawe? Ruto! UDA! Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, very briefly.
Bahati harambee! Kuna watu wa WANTAM hapa. Harambee! Heshima harambee! Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Mnaona huyu Man Riggy G? Mnajua leo ni birthday yake. Sasa nataka tumwambie cousin yetu Riggy G, happy happy. Hebu mikono wanasema happy birthday Riggy G. Leo tuwasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi shupavu, kiongozi wa DCP na ni kiongozi wa taifa hili. Amekuwa the second deputy president na hakutakuwa tena kwa historia ya Kenya another second deputy president. Ni yeye tu. So leo tunapanda mlima na yeye, lakini tumesema leo tuje tuwasalimu watu wa Bahati, tusalimu watu wa heshima. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Nakuru na watu wa Kenya, siasa mbaya, heshima mbaya. Watu wa heshima, Kenya imepoteza heshima sababu ya uongozi mbaya wa Kasongo. Passport ya Kenya sasa haina heshima duniani sababu imeuziwa wale wanamgambo waasi kutoka Sudan wanaitwa Janjaweed RSF. Vitambulisho vyetu sasa wamefungua mipaka ya Somalia, zinauziwa watu wasio wa Kenya. Watoto wetu wa Kenya sasa wanauzwa kule Urusi, wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must, Ruto must. Ili turekebishe mambo ya afya, Ruto must. Ili turekebishe elimu yetu, Ruto must. Mtatembea pamoja na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na Wamalwa. Wangapi wanasema WANTAM, WANTAM? Asante, Mungu awabariki.
Tuko na our brother, very briefly, the Honorable Justin Muturi, our brother.
Bahati oye! Oye! Bahati hapa mnasema namna gani? Kasongo! Kasongo WANTAM. Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu WANTAM na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini kutahadharisha, I want to warn Kenya and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans and.
Close to 4,000 lives were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe. Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu yoyote yale, lakini sisi hatuwezi kuzoea usaliti, hatuwezi kuzoea usaliti. Na kwa vile umesaliti jamii na vile umetusaliti sisi sote, umesaliti wa Kenya, umewadanganya utaweka pesa mifukoni, ate SHA itafanya kazi na ifanyi. Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niwajulishe wabunge. Hawataongea, nitapatia tu mmoja kutoka nje na mmoja kutoka ndani kwa niaba yao. Wengine wataenda kuzungumza mbele.